Kwa kweli bupi kwali wewe mgumu. Lakini hata hivi mimi nishukuru mpaka kufikia hatua umenikubalio. Mimi nitajifunza mengi sana. Kwa sababu nimekusoteo. Umeona?
Alafu sasa kuamini hivyo afu uje unidanganye. Unajua mimi sipendi mwanaume mwongo.
Nani mwongo?
Jamani, sasa hizi
Salama tu.
vipi yale bwana?
Ah, safi tu. Pita tu kwanza.
Eh?
Nenda tu mara moja mimi naongea na wewe.
Ah, hii ndio ile issue ulioniambia.
Issue gani?
Si ile ulioniambia ile danadana nyingi, si ndio?
Issue ipi?
Eh?
Nendi bado tutaongea baadaye bwana tangu.
Sasa tunafahamishana taratibu taratibu na waka.
Kwako nini yani?
Yaani juzi kwani tumeenda kuchukua nini pale Kigogo?
Tumekwenda kuchukua nini pale?
Si ulisema wewe una kamanzi yako kamekusumbua muda mrefu, kwa hiyo siku ukikapata unakapigia mkongo. Sio wewe unaongea hivyo.
Mtango tutaongea baadaye bwana.
Unaona vificho, hamna kitu cha kawaida tu.
Ule mkongo si nimekwenda kumchukulia mpangaji mwenzangu yule.
Hebu ngoja kwanza. Baba, hebu rudi, unasemaje?
Huyu yani kuna kamsichana kamemsumbua. Sasa nahisi ndio wewe, si ndio aka au sio?
Ah, sijakwambia hivyo bwana.
Sio aka.
Kwani wewe unataka nini mtango? Si nimekwambia nendo. Wewe nendi tu mtango.
Hebu ngoja kwanza. Mbona unamfukuza wewe? Mbona unamfukuza?
Ah, yeye anavyoongelea maelezo yake yanakuwa tofauti yani.
Sio tofauti bwana. Mbona unaniruka sasa? Wewe umeniambia bwana kale kademu kangu kalikonisumbua muda mrefu. Nikikapata na kalia mkongo, na jana juzi tumeenda kuchukua pale Kigogo mkongo. Ndio haka nakuuliza.
Kumbe baba ovyo. Kumbe baba ovyo. Yaani hizo siku zote unakuja kwangu na naamisha kwamba unanipenda, kumbe hiyo ndio michezo yako kipumbavu kabisa hivyo.
Ah, ule mkongo wewe kwani unichukua kwa ajili yangu mimi au ule?
Haya vipi mwenzangu, mbona umeniacha guest afu uko huko?
Nimekuacha guest wewe, nimekuacha guest kivipi yani?
Yaani nilitaka nisutwe hapa sasa, Mungu mwenyewe ananionyesha kwamba kadugu kako kako hivi.
Na wewe na huyu
Dada, msubiri kwanza. Umemwona huyu kaka? Huyu mtu mzima huyu. Yaani kaniacha mimi guest nimelala. Yaani kama Mungu nimeingia tu nimezima hata sielewi.
Aya.
Nimelala tena yenyewe hajanilipa. Naomba hela yangu, mimi sitaki mambo mengi.
Yaani Mungu bwana, Mungu ukistaajabu ya Firauni utayaona, ukistaajabu ya Musa ya Firauni utayaona.
Wewe dado. Mimi unanifahamu?
Ha! Leo naomba mimi nakufahamu.
Mimi unanijua?
Mpera yake atakumbua.
Au unataka kuniharibia tu mazingira?
Mpera yake mimi, mpera yake.
Sitaki kuongea sana.
Heri gani wewe? Heri gani?
Naomba hela yangu, naomba hela yangu.
Heri gani?
Wewe wengine micharuko hao.
Wewe mtangachi mambo yako hayo bwana.
Naomba nishikie hii simu. Yaani naomba nijui vizuri, naomba hela yangu.
Umeona?
Yaani dada, kama umeingia kwenye kingi ya huyu mzee, yaani bora achana naye kabisa. Kwa sababu gani?
Mpera yake utadhalilika.
Mimi kanipeleka guest, alafu kaniacha. Bila bora hata angeniachia hela, hajanipa hata shilingi 100.
Wewe unaongea nini wewe mambo?
Sio naongea,
Kama unaongea biashara yako sio karibu na huku.
nitakuitia watu sasa hivi.
Uniiti watu vipi sasa?
Majirani!
Ngoja kwanza wewe.
Nini?
Mama yangu mpera yake tunadhalilika hapa.
Ah, nipe hela yangu.
Kwani kwa shilingi ngapi?
Yaani nipe hela yangu 50,000.
Anauliza shilingi ngapi? 50,000 haya.
Makubaliano 50,000.
50,000 sije kwa chini kitanda pale.
Wewe koma, umeniachia muda gani?
Chini ya mto pale.
Mpera yake.
baba ni wa ovyo hivyo.
Hey, kabla sijajaza watu sasa hivi sijajaza nzi hapa.
Oh, vipi huyo naye? Wewe sikilizi, hawa wanataka kuleta tu vitu fulani kwa sababu nimekutana na wewe.
Sasa wewe naona tunataniana.
Ngoja kwanza sikilizi bwana.
Mpera yake bwana wewe. Mbona ntia kaibu?
Itachimbika bila jembe.
Hii mambo hayo mambo gani?
Mpe kaira kake.
Mungu wangu wewe.
Bamtu. Vipi? Hela ya kodi mama mwenye nyumba kuna anasumbua.
Ah, sawa. Be.
Hela ya kodi usikii?
Jamani.
Na huyo?
Hela kodi ile.
Na huyo vipi? Mimi nifuta kodi.
Wewe alikwambia nani kwa hapa?
Na huyu vipi?
Wewe unataka unikimbie au vipi?
Bwana, wewe bwana nipe tano, nipe tano. Nipe kama muswati, kama muswati.
Wewe ukoje wewe naye mtindiga wewe mambo yako kandio.
Aka sikajui, aka kapya sikajui.
Yote hayo umeyataka wewe vikao vyote hivi.
Kikao cha nini sasa?
Vipi kwani kodi ishafika muda?
Ndio jana ulisema unaleta, jana hujaja nashangaa. Alafu unaniuliza kama muda ushaisha wakati unajua.
Jana ndio.
Do.
Naomba hela yangu mimi niondoke.
Kichwa kinaniuma kweli, ngoja ni jamaa. Acha ananiuma kweli.
Macho.
Ngoja nikusaidie.
Kumbe naye bado nakapenda.
Yametoka eh? Ngoja niendelee kushika.
Mtango umenifanyia vitu vya vibaya.
Mimi nimefanya kitu gani jamani? Mimi nimekuja hapa, umeona eh? Aliniambia kuna kademu, mimi nakatafuta, kamenisumbua muda mrefu, nikikapata na kalia mkongo. Nikajua ni haka. Umeona?
Baba ovyo kweli wewe.
Wewe mkongo gani wewe mkongo?
Uliniambia bwana, mimi nikajua ni haka.
Wewe unaongea mambo gani kwani unarudia tena nini?
Hebu jamani acheni hayo mambo yenu. Nisikizeni niwaambie. Mimi mabishano yenu mtajua wenyewe. Mimi naomba hela yangu niondoke.
Na mimi nataka hela ya kodi tu basi na lingine ulileta.
Yaani nitakuitia watu hapa, nitakuitia mwizi, utapigwa mpaka ukome.
Watu wa nini sasa jamani, vitu kwani kuita watu ndio
Sasa si unipe hela yangu? Si unipe hela yangu. Tabia kuzoazoa mademu ovyo ukome, naomba hela yangu.
Bwana mpe kaela kake. Wewe unamwona alivyovaa lakini mchana nani?
mama kwako chuo.
Baba vipi?
Salama.
Hapa nimefuata ile hela ulioniahidi juzi. Hela ya wigi pamoja na mavazi. Unajua tena siwezi kwenda chuo kila siku navaa nguo zile zile.
Yaani mimi kama nani?
Kama nani?
Baba vipi unijui?
Mwanao.
I ask you.
Mwanao.
Mi
Baby unijui?
Hebu ngoja
Yaani unaniuliza mimi nani?
Hebi.
wewe. Na wewe pia ni nani?
Huyu imekuwa kama wale eti nani huyu?
huyu sijui anasoma vile.
Nani?
Wewe
Baby.
Yaani kawa kama babu wale watu wa zamani, kuna wale mababu wanapiga hadithi jioni, ndio kama wewe yani ulivyo hapa.
Baby unijui? Kwa hiyo baby unanikana mbele za watu.
kumbuko. Wewe wa chuo eh?
Ndio mimi baby wako.
Yaani ulivyokanwa wewe ndio nilivyokanwa mimi. Na wakati tumekutana jana usiku tumekesha mpaka asubuhi na kaondoka hajaniachia hela.
Mama yangu.
Jamani, wakati mwingine nachelewa kulala, sikumbuki mtu, nakuwa busy.
Wewe jitoe ufahamu. Mimi hapa kule nyumbani nimetoa vitu vyangu nje. Tena wewe ndio ulinipangia. Yaani wewe ndio ulinishauri mimi kupanga. Yaani sitaki maelezo hapa, nipe hela kodi niseme.
Jana sijeje kulala kule.
Hao lala na mimi jana.
Kamesahau
Nyie naona mnanitania. Naomba hela yangu.
Ngoja sikia kwanza.
Mwanangu anaumwa nipeleke hospitali. Naomba hela yangu mimi niondoke.
Yaani kumbe mzee ni mshenzi eh?
kaela kake.
Sasa mwanao yule, mimi si nikwambia na yale maziwa ulipita kuchukua dukani pale.
Nimepita kuchukua wapi? Natoa nini? Hela ninayo. Na kati hela unayo wewe. Mwanangu anaumwa anahitaji kwenda kulazwa.
Sasa tulia jamani.
Mimi sina hela.
Baby,
Nimekuja unipe hela hospitalini na leo siku ya kliniki.
Hey!
Mama yangu we, mama yangu jamani, jamani, kumbe kuna mswati wako mitaani, mswati, mswati.
Jamani. Wewe baba wewe. Wewe. Hey, kwanza tukapime.
Acha unafiki wewe mchango, acha unafiki.
Hivi
Yaani watu wanamjua mswati, kumbe kuna miswati huku
Acha unafiki.
baba, hebu ngoja kwanza.
miswahilini huku.
Baba, hebu ngoja. Wewe. Huyu nani tena?
Eh?
Huyu nani?
Wewe nilikwambia unanengeneka hiyo mimba, mimi nikwambia usisegeze unacheze cheze itatuna.
Yaani kama gono wote
Utatuna nini?
Eh?
tumelivaa.
Utatuna nini?
Wewe si nikwambia nikuuliza uzioni siko.
Ha!
Ndio imetokea sasa, mimi nifanyeje?
Muswati, muswati.
Yaani mtu mzima hovyo uone hata aibu mtoto mdogo kama huyu na kumpa mimba kweli?
Ovyo nini jamani, ovyo. Ovyo mara moja tu huyu mimi tipu moja bahati mbaya tu.
Yaani mara moja si ndio imeingia, ni bora utembee na mtu kama mimi mtu mzima najielewa kuliko mtoto kama huyu. Haya.
Kwani nyie kina nani kwanza?
Eh?
Si wake wenza kuliko kama naye.
Wenzako hawa wenzako, wenzako.
Wake wenza?
Si wake wenza.
Unauliza unafanyaje?
Alafu Mungu alivyotubariki sisi wote weupe kasoro wewe.
Mama yangu. Ah! Oya, hebu tulieni kwanza, mwenye nyumba kaja.
Yaani tena kuchafua.
Sikilizeni nyie. Oya nyie. Mmeona mkewe huyu?
Siku imenende vibaya sana.
Mkewe huyu hapa. Karibu shemeji, njoo kwa mwenzio huko.
Siku vibaya sana. Wewe acha upande.
Ah, si kwa mwenzio, njoo kwa shemeji, shemeji njoo kwa mwenzio bwana.
Wewe trafiki. Yeye mwenyewe anajua misimamo wapi.
Mtajua na wenyewe, mimi ninachotaka tu hapa hela ya kodi.
Kwani anakuona vizuri?
Sina hata mbambamba. Hata tuwe 30.
Hivi wewe
Kwani
Hebu ngoja kwanza. Wewe baba, mbona unakosa haya wewe mtu mzima una
Njoo shemeji kwa mwenzio huko.
kuna nini hapa?
taibu?
Eh?
Eh?
Kuna nini kwani?
Kwani wewe mama unaona kuna nini hapa?
Yaani mama bora hata umefika. Subiri naomba niongee kwa sababu mimi ndio niloanza. Yaani bora hata umefika mama. Umeona mtu mzima ovyo, mtu mzima kisheti. Jana kanitoa mimi klabu, tumeenda wote kulala guest. Si umeelewa mama? Hajanipa hata shilingi 100. Alafu cha ajabu tulivyofika nikazima.
Mama huyu muongo.
Na kuja kushtuka asubuhi hata nguo sina.
We mkewe huyu wa
Mama huyu muongo.
Hivi wewe?
ndoa ndio huyu.
Mimi naongea tu kama mkewe yupo, kwani mkewe hajui kwa mwanaume wake anatoka na viwanawake huko nje?
Dada, hebu subiri kwanza. Ngoja nikwambie. Wewe, sio uliniambia una mke, mke wako amekufa wewe. Sio umetoka kuniambia una mke wewe?
Huyu mamangu.
Nasemaje?
Ha.
Wewe
Huyu mama.
Aya, kazi
Umepigwa.
ni mamako. Ni mamako. Unachukua watoto wadogo, angalia kinguo alivyovaa na nai kweli, uone kama unanizalilisha.
Hey. Eh.
Mama samahani, mimi sio mtoto mdogo. Ningekuwa mtoto mdogo mimi nisingekuwa na huyu mzee. Mimi sio mtoto mdogo kabisa. Yaani tena wewe usigune, naomba hela yangu.
Mpe lake shemeji.
Naomba hela yangu.
Mpe sasa hela yake.
Na mimi nataka hela ya kodi hapa nilipo. Yaani hapa nilipo
Jitahidi tu baba, naomba hiyo hela ya wigi
We mwenye kaela kodi.
Anataka hela ya kliniki.
jamani.
We mwenye kaela kakodi, we tangulia pale.
Jamani. Sasa huyu mtoto akishazaa atakuwa mjukuu wetu au mtoto
Wewe
We mwenye hela kodi nisubiri hapa.
wetu? Eh?
njoo kwanza, njoo.
Nani wewe?
Njoo.
Hebu acha huyu hela ya kodi ni hapa.
Njoo kwanza hapa.
Nisikilize, nakuheshimu.
Tandike tu mimi ngoja nikalipe kodi kule.
Wewe.
Jamani.
Njoo kwanza.
Sikilizeni nakwambieni nyewe vijana. Huyu baba kama alikuwepo kwa mtaani, sijui anakudanganyeni, sijui anakuambieni nini, anakuambieni ana mke. Wewe amekwambia mke wake amekufa.
Mimi amenifika hapa, amenifuata. Yaani hiyo sio mara ya kwanza mama, nimemkatalia. Amefika kwenye kisha ameniambiaje? Yeye hana mke, amekufa tena miaka 3 imepita, hapa alipo hajawahi hata shusha hata mara moja, hata shoti moja huyu baba.
Mama yangu.
Aliyekufa mama yake mzazi sio mimi. Mimi bado nipo.
Bambo. Mimi naenda kulipa kodi kule.
Nachokwambie. Sasa
Unaenda kulipa kodi vipi bwana?
Naenda kulipa kodi. Wewe unanitaka na mimi nini?
nyie sikilizeni.
Mimi nalipa kodi, mimi mlipaji wa kodi, mimi mlipaji wa kodi.
Kwani hamna hata mwenye kipande cha kanga mngemsaidia huyu mwenzenu?
Basi.
Oya.
Kipande cha kanga cha nini mama? Mimi haijalishi nivae hivyo haikuhusu.
Wewe. Haya.
Yaani naomba tuheshimiane. Tena kwenye swala kuniita mimi mtoto mama unikome.
Mimi sio mtoto, mimi mkubwa mwenzio.
Mama huyu si mtoto huyu.
Yaani mimi unaniambia nikukome.
Mama unikome.
Mimi nikukome.
Mama unikome, narudia mara tatu. Baba naomba hela yangu.
Hivyo mama.
Naomba hela yangu.
Nyie watoto kwani mna matatizo gani?
Mama huyu sio mtoto.
Wewe
Wewe unafikiri
Wewe una shida kumtunza huyu mume wako eh?
Nimtunze vipi?
Unakaa unamwacha anahangaika na wanawake za watu.
mama unafikiri usema iko kiatu, usema kitabana?
Yaani dada, umeongea point mama, wewe ndio una matatizo, sio sisi. Yaani huyu mume wako mtu mzima sharubu ya paka huyu, hana hata adabu.
Wewe ndo
Muone tumbo limemshuka utafikiri ujauzito miezi 9.
Wewe tupishe sisi tukalipe kodi, tupishe tukalipe kodi.
Wewe nani? Wewe mrudishe Mr.
Wewe ndio kulipia kodi.
Wewe
wewe.
Unaniumiza mkono, unaniumiza mkono.
Sikilizeni.
Mama usitutoe.
Sawa.
Ah, usinisukume kiasi hicho.
Yaani sikilizeni.
Nataka hela lakini.
Kwani shida tatizo ni nini?
Tatizo hela.
tatizo mimi mama, mimi tatizo lake nataka mpela.
Umalaya wewe umalaya gani? Mama nini?
Mimi nataka mpela mama.
Mpela mpela ya nini?
Wewe usina mzungu wa nne.
Sasa nikiwa mzungu wa nne nilikotokea mpaka sasa hivi mimi sichoki.
Mimi nataka uchangamfu.
Uchangamfu wa kitu gani?
Ah.
Sasa wewe ninachokwambia tuondoke nyumbani.
Wewe